Tumeongoja ngoja sana, lakini pongezi. Na pongezi msichana wetu na karibu. Although nimesikia wazazi wako vile wameongea, they are very strong. Na wamekupatia mawaidha kweli kweli. Na hiyo mawaidha ni mzuri. Lakini wasiwasi kidogo, wamerudisha ng'ombe yenye tuliwapatia. Karibu ijae tena ile tuliwapatia, lakini pongezi. Rafiki yangu kutoka Masaini na timu yako, karibuni. Ameenda? Wameenda eh? Tuitui. Ni rafiki yangu sana. Nimeenda mpaka kwake mara mingi. Fahamu. Nitakuja kujua kama kuna ng'ombe hapa ama. Otherwise nataka tuseme pongezi sana. Kwa sababu ya muda nataka tukwambie congratulations, tumekuja kukupongeza, tumekuja kukuambia fanya bidii na maneno yote tungesema. Weka chini sasa wewe mzee. Tukungunyi. Kama hakuna kitu wamebakisha. Neno ya kupata watoto, msizae watoto wawili kama Panadol wamesema. Kama wamesema msizae mtoto mmoja kama aspirin wamesema. Kama ni wamesema, hakuna kitu wamebakisha, watu wote wamesema kila kitu. Na nimefurahia sana baba ya msichana. Unasikia vile amesema? So mwende mjipange. Najua zamani wazazi wetu walikuwa wanatusaa. Tulizaliwa 10, 8, 12, 15, 9. Msichana ako na kazi, so unashindwa hii ni mambo gani? So msisahau ama ya mwenyewe hapa. Otherwise tuko na wageni wengi na mimi najua saa imeisha na tuko na zawadi. Nataka MCS wetu wote wakuja hapa. MCS wetu wote wakuja hapa. Nataka tu mseme majina na congratulations. Have a minute.
Asante. Siku ya leo wazazi na wageni wetu wote waheshimiwa, hamjambo. Asante.
Hapa Chebiokwai. Vile mmetuonyesha wasichana warembo warembo, Sudi atafanya mpango, hawatatoka Kapseret tena. Asanteni sana, may God bless you.
Unasikia huyu mtu huyu? Watu wako broad based, wao bado wanataka kuzunguka hapa. Watu waende broad based. Kuna mke wa rafiki yetu Keter. Nataka ukuje hapa dakika moja. Kwa niaba ya watu wengi wa Nairobi na wa area. 1 minute. Hii ni baraka. Unaona huku inanyesha, hakuna njaa huku, ni kama Kisii. So msichana wenyu atakuwa sawa, msiko na wasiwasi. Hata akikosa nini chakula iko.
Basi itifaki zote zikizingatiwa, majirani, kanisa, mjambo. Kwa majina mimi ni Eunice Keter. Wacha nichukue nafasi hii kwa ufupi sana niweze kusema kwamba hongera. Hongera Eliab, Emily. Emily, karibu. Mimi ni jirani hapa Ngara Falls. Umwambie kwamba anaweza kujivinjari hapa karibu, kuna falls iko hapa karibu. Kwa hivyo karibu sehemu hii tuweze kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo asante na hongera sana kwa hii kuchukua leo. Asante.
Asante sana. Haya, sasa nikaribishe Mheshimiwa CPA Ruto. Ni rafiki ya Jemogos. Hawa watu wote wamekuja hapa. Ni mara
Asante sana Mheshimiwa Oscar Sudi, wageni wetu wa heshima Eliab and Emily.
Families yote mbili, family ni Bagap Chemogos na nimemwona ni rafiki yangu, tumekutana na yeye. Waheshimiwa wako hapa na marafiki na relatives. Bwana asifiwe. Watu ambao wako kwa sherehe wana yangu pia ni mafupi sana. Ya kwanza kwa hao wadosi wetu wa siku, pia nami najiunga na wale wamekuja na roho safi kuwatakia kila laheri. As you are beginning the new journey of making a family, you are sojourning this endless life. Ile father ama and unless death separates you, mmebarikiwa kukaa pamoja. Na yale yote yangu ni numbers, ni kura. Sababu ya huyu ni kura. So Bwana Eliab, please, maneno iko sawa sawa. Ya mwisho, nimekuja hapa kwa ajili ya huyu mzee Chemogos ambaye ni rafiki yangu ya ukweli. Juzi tulikuwa tunaenda na yeye on Monday Nairobi, na akaniambia nilikupatia barua, na akatuma saa hiyo tena, na akasema I want you to be here. Role to make friends like your father. Everyone here is courtesy of the good relationship with your father as your people. Namba ya pili, wakap Chemogos keomu makot nebo ra anan enye ndong'eti chebo Kesses eng yu koma tugul chemite yu ilen ndo Sudi Sudi ne kotindoi in Chemogos eng yu tugul yu kap Chemogos kobo Kesses tugul akoi nimbo Koisakanin, nimbo Kaplelach, nimbo Chuiyat, akoi olimbo Kerita tugul. So kwa niaba nebo bichoto tugul kora ameche ale ingo sherehe na mheshimiwa unakubaliana na mimi. Wakati hii familia wamekuja kujiintroduce na hiyo inaelekea kwa Emily. Umesikia kuna msichana kwa hii nyumba kama wewe wenyewe umetoka kwenu na akaenda mbali, mali inaitwa Nyeri, mpaka saa hizi bado wako huko. Tangu aende hajarudi. Na kuna siri Mredi alisema ati mama elesha lugha ya huko, lakini wageni wakikuja kutoka huku anasikia mama anaongea lugha ingine ya huku. Sasa anamwambia mama, mbona hii lugha ingine hii hatujui unaongea hii? Akamwambia lugha yenu ni ya wapi? So karibu kwetu, kaa na sisi, tabia ya hapa, mambo ya hapa. Ya mwisho ni maneno ya broad based. Nandi with the call of President William Samoei Ruto. Inawezekana kwa taifa la Kenya ikuwe jamii moja kama hii jamii yote imeunganika hapa. Tukiweka siasa ya ukabila, tutafanyia nini huyo gogo mwenye? Tutafanyia nini wao kina Ombati ambao msichana amekuja hapa? Ama namna gani? We have to come and rise beyond the tribal boundaries and discuss issues politics. We can compete, disagree on an agenda basis, but not igniting what? And we go to Singapore together. Thank you and God bless you.
Asante sana Julius. Kama vile nimekuambia, hawa watu wote wako hapa ni marafiki ya baba yako. Huyu baba yako huyu alikuwa rafiki yangu when I was 24, 23 actually. Kwanzia nimjue. Na sasa mimi ni 45. Yeye ni mwanga ngapi? Eh? So huyu Chemogos akiwa rafiki yako ni rafiki yako. Na ni mtu ya msimamo kali sana. Eh? So nataka tukwambie pongezi. Na Chemogos huyu MD wako huyu ni mtu mzuri. Labda hujaambiwa MD wewe ni mtu mzuri. Kwa MDs wengi wako kwa hii dunia, wewe ni mtu mzuri. Huyu mtu mkiwa na changamoto ama mkitaka msaada, is the first person ata reply your message na atawasaidia. Huyu jamaa. Sikusifu kwa sababu ati nini, nakwambia ukweli, wewe ni mtu mzuri. Unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Kama ungekuwa mtu mbaya ningekwambia wewe ni mtu mbaya. So Chemogos huyu kama huyu ndiye anakushikilia huko kwa mkono ya mtu mzuri. Kama vile wewe mwenyewe ni mtu muungwana. Nataka niambie ndugu yangu, fanyeni bidii. Kitu ya maana ndio unaona baba yako ako na heshima. Ametafuta marafiki, ametafuta pesa, ndio wewe ukasoma.
Ndio mkakaa vile mnakaa namna hii. Sasa hata wewe uende ufanye bidii na hao watoto wengine wengi, hao watoto wengi wengine mfanye bidii ili musaidie hiyo, yani hiyo pipe, muunganishe hiyo wire iende mpaka huko mbele. Sawa sawa. Na mimi nataka nikwambie Chemogosa, pongezi. Pongezi kwa sababu nimejua hii familia na nimejua watoto kuanzia wakiwa wadogo. Ule kitinda mimba amekuja hapa, ule mwenye ako na mwili ya Chemogos, ni rafiki yangu sana. Wapi huyu jamaa? Hata amekuja tayari kunikon. Ameniambia unajua baadaye, nikamwambia sawa nimesikia. Huyu. Sijakuita wewe, kaa tu huko. Umewalea wewe. Huyu nilimuona akiwa mtoto mdogo, sasa na huyu ni rafiki yangu sana. Ananipigia ananiambia namna gani? So nataka niseme pongezi, nyinyi ni familia mzuri, mwende mfanye bidii na mjikaze. Karibu Bwana Mandago. Ukuje useme moja na ukaribishe gavana wetu wa Elgeyo Marakwet na tumalizie hapo kwa sababu ya wakati. Amemwa ngalek chechang. Amu kakoimen bendi temesip keun alak korik nyu keun.
Okere kijanaek chepimonjin boisiek ng'alek. Sudi achek boisiek mabotech, mi betut ne ngap kobwa ng'alek kokenunugei, komi betut nemomi. So bera. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Bas mimi nitasema machache, lakini kabla niseme machache, mnajua mimi nilikuwa mwalimu na mama ya Eliab ni mtu ya TSC number, na walimu they are very important people in the society. Hata huyu MD unasikia Sudi anasema ni mtu mzuri, ni kazi ya walimu. Hata huyu Chemogos ni kazi ya walimu. Wapi walimu wale wako hapa? Wale watu wa TSC number. Hata Chemogos mwenyewe. Na ni watu wa Sacco. Pigia hao walimu makofi. Asanteni sana. Nimeona pia pamoja na viongozi wao wa KEPSHA na wa KNUT, lakini kwa sababu ya saa mtuwie radhi, but we recognize you and we honor you. Kwa wale wajui, ndio huyu mzee CTNA akuwe delegate ya Cooperative Bank. Ilianza na Sacco ya walimu. Wakati hiyo ilikuwa inaitwa Wareng Teachers Sacco. And over time the teachers have supported him and he has grown and grown. And we also want to congratulate him because he's a team player. Kama angeenda huko cooperative na kufanya kisirani, kisirani, kisirani kama watu wengine Kenya hii wako na kisirani mingi, angekuwa amerudi nyumbani. Lakini si mnaona amekuwa mpaka vice chairman ya Cooperative Bank. By the way, nyinyi hamuelewi Cooperative Bank ni nini. Cooperative Bank is a tier 1 bank in the Republic of Kenya. Mnaelewa hiyo? Yaani hiyo bank inashindana na mabenki zile ziko London, wapi, hata Trump anatumanga pesa ya USAID kupitia Cooperative Bank. America don't send money through any other bank. It sends money through banks like Cooperative Bank of Kenya. Wapi makofi ya Cooperative Bank? Pigia huyu MD makofi. Pigia chairman wa Cooperative Bank makofi pamoja na board nzima. Bwana MD, I also want to tell you, you have very wonderful staff in this county in all your branches. They are doing a very beautiful job. Led by your branch manager Kimosop, tuko na Nancy, tuko na Jared ule wa airport, tuko na ule mrembo wa hapo market branch. They you too, you are parents who want you to flourish. Parents who bless their children want to see them succeed much more than them. You've heard what your father has told you. You know how much these parents love you.
You can gift Mzee Ombati and family, Mzee Sitiene and family is strong family. Na hiyo family inaundwa tu kupitia hii wosia ya wazee.